Na wakati waliposikia maneno haya, wakachomwa katika mioyo yao. Na wakati waliposikia maneno haya, wakachomwa katika mioyo yao. Hey.
Akawaambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tutafanya nini? Petro akawaambia, tubuni mubatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mupate ondoleo la dhambi. Akawaambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tutafanya nini? Petro akawaambia, tubuni mubatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mupate ondoleo la dhambi. Unirehemu Mungu, sawa sawa na wema wako, sawa sawa na wingi wa rehema zako, uzime makosa yangu. Unirehemu Mungu, sawa sawa na wema wako, sawa sawa na wingi wa rehema zako, uzime makosa yangu.
Unioshe kabisa uovu wangu na kusafisha dhambi zangu zote, maana ninajua makosa yangu na dhambi zangu mbele zako.
Nimekukosea wewe, naomba toba mbele zako.
Uturehemu Mungu Baba,
Unirehemu Mungu,
sawa sawa na wema wako,
sawa sawa na wema wako,
sawa sawa na wingi Baba,
sawa sawa na wingi wa rehema zako, uzime makosa yangu.
uzime Uturehemu Mungu sawa sawa na wema wako Baba,
Unirehemu Mungu,
sawa sawa na wema wako,
sawa sawa na wema wako,
sawa sawa na wingi Baba,
sawa sawa na wingi wa rehema zako, uzime makosa yangu.
uzime
Toba ya mfuasi wa kweli ionekane katika maisha ya wanafunzi kwa kanisa la kwanza. Muamini aelewe ya kwamba shukurani nzuri ni matunda ya toba ya kweli. Toba ya mfuasi wa kweli ionekane katika maisha ya wanafunzi kwa kanisa la kwanza.
Amini aelewe ya kwamba shukurani nzuri ni matunda ya toba.